Urusi na Ukraini za kutana angani kwa mashambulizi ya ndege nyingi zisizo na rubani zilizorushwa pande zote mbili kutoka vikosi vya Urusi na Ukraini. Karibu sana katika ripoti hii ambapo utasikia kuhusu kile ambacho Ukraini imezindua shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani huko nchini Urusi, ambako mikoa saba ndege hizo pia ziliweza kutapakaa katika maeneo tofauti tofauti huko nchini Urusi. Na utasikia pia taarifa ya ndege nyingi za Urusi ambazo nazo pia zilitapakaa huko nchini Ukraini usiku kucha wa kuamkia Septemba 29. Basi unaweza pia ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zingine ambazo kila siku nimekuwa nikikufahamisha kutoka huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraini uweze kuwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Nianze na taarifa ya shambulio la Ukraini huko nchini Urusi ambako ndege zisizo na rubani takribani 125 za Ukraini zilizozinduliwa usiku kucha ziliingiliwa katika mikoa takribani saba nchini Urusi, ambako ndege hizo zisizo na rubani zilirushwa na Ukraini na kulenga maeneo ya Volgograd, Belgorod, Voronezh, Rostov, Bryansk na Kursk pamoja na Krasnodar Krai, ambako Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ya kwamba ndege tatu zisizo na rubani ziliangushwa chini ya bahari ya Azovi katika nchi hiyo. Kanda tajwa ipo katika maeneo mbalimbali kando mwa mpaka wa mashariki mwa Ukraini, ambako wizara hiyo ya Urusi imesema ya kwamba ndege zisizo na rubani takriban 67 zilidunguliwa huko Volgograd, 17 juu ya Belgorod, 17 huko mkoani Belgorod na zingine 17 huko Voronezh, 18 huko mkoani Rostov na moja kila moja huko mkoani Bryansk pamoja na Kursk. Hakuja kuwa na tamko lolote kuhusu mashambulio hayo kutoka Kiev, kama pia ambavyo ilivyo kawaida, Kiev imekuwa ikichelewa kuthibitisha taarifa za mashambulizi hayo. Kiev imefanya mashambulizi kadhaa ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya vituo vya miundombinu vya Urusi na mitambo ya kijeshi ya vita kamili, huku pia ikitarajia kudhoofisha vikosi vya uvamizi vya Urusi huko nchini Ukraini. Hakuna majeruhi yaliyotokana na mashambulizi ya ndege hizo zisizo na rubani zilizolenga huko Voronezh, Gavana Alexander Gusev amesema hivyo. Shambulio hilo la ndege zisizokuwa na rubani lilisababisha uharibifu wa mali katika mji huo na eneo jirani, ikiwemo jengo moja la makazi ambalo liliharibiwa kwa kiasi kikubwa, lakini kwa namna fulani hakuna wakazi wanaohitaji makazi ya muda au makazi ya ziada. Na hilo pia limekuwa moja kati ya shambulizi la Ukraine katika mwezi Septemba, ambako pia nakumbukwa mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa tisa vikosi vya Urusi pia vilizindua shambulizi la ndege takribani 150 huko nchini Urusi, ambako pia imekuwa kawaida nchi hiyo kurusha mashambulizi ama kufanya ama kutekeleza mashambulizi ya ndege nyingi zisizo na rubani katika maeneo tofauti tofauti huko nchini Urusi. Lakini pia licha ya shambulizi hilo la Ukraine huko nchini Urusi, Urusi pia ilizindua ama ilitekeleza shambulio la ndege zisizokuwa na rubani huko nchini Ukraini, ambako ndege 15 kati ya ndege 22 zisizo na rubani zilizozinduliwa na Urusi katika shambulio la usiku kucha huko nchini Ukraini nazo pia zilidunguliwa kwa sababu ya ulinzi wa angani. Shirika la anga la Ukraini limesema hivyo juu ya taarifa hiyo. Ndege hizo zisizo na rubani ziliangushwa huko mkoani Sumy, Mykolaiv, Vinnytsia pamoja na Odessa. Hatua za kukabiliana na vita vya elektroniki zilisababisha ndege tano zaidi zisizo na rubani za Shahedi kuondoka kwenye rada bila madhara yoyote yaliyoripotiwa hadi sasa, kulingana na jeshi la anga la nchi hiyo. Taasisi ya elimu huko mkoani Mykolaiv iliharibiwa na shambulio hilo la usiku kucha, lakini hakuna majeruhi wengine. Kwa mujibu wa gavana Vitali Kim, amesema kuwa nne kati ya ndege zisizo na rubani zilizozinduliwa na Urusi usiku kucha zilipigwa risasi katika eneo hilo, na hakuna habari juu ya majeruhi au uharibifu uliotolewa na magavana wa Vinnytsia pamoja na huko Odessa mwa Ukraini. Vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi Takribani 31 katika mikoa ya mpaka huko Sumy usiku uliokwisha kupita, ambako kwa mujibu wa mamlaka ya kijeshi ya mkoa huo wa Sumy imesema hivyo, na hakuna uhalifu ulioripotiwa kuhusiana na shambulio hilo la ndege isiyokuwa na rubani ya Shahedi huko mkoani Sumy. Na pia Urusi ilishambulia mji wa Zaporizhzhia kwa mabomu yanayoongozwa usiku kucha mnamo Septemba 29 na kupelekea raia wapatao 16 kubakia wakiwa majeruhi. Mamlaka zimesema hivyo juu ya taarifa hiyo kutoka huko mkoani Zaporizhzhia, ambako kufikia majira ya saa 7 dakika 58 mchana wakati wa huko, idadi ya waliojeruhiwa ilifikia takriban 16, na kulingana na polisi wa mkoa alisema miongoni mwa waliojeruhiwa ni pamoja na mvulana mwenye umri wa miaka takribani 17. Gavana wa mkoa wa Zaporizhzhia wa kuitwa Ivan Fedorov alisema hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram kuhusu pia mgomo wa Urusi ambao ulifanyika huko mkoani Zaporizhzhia. Zaporizhzhia ni mji ambao ulilengwa kwa takribani mara 10, ambapo majengo kadhaa yaliwaka moto kufuatia shambulio hilo ambalo pia liliharibu kupanda juu na nyumba kadhaa za makazi, na watu zaidi huenda pia wakawa wamezama au huenda wakawa wamefukiwa na vifusi. Ivan Fedorov ameongeza hivyo. Mji wa Zaporizhzhia unapatikana kilomita 50 kutoka mstari wa mbele, ambako pia Urusi imeendelea kupiga malengo ya raia kote mkoani Zaporizhzhia, ambao sehemu yake inashikiliwa na vikosi vya Urusi kwa asilimia kadhaa. Mnamo Septemba 23, inakumbuka ya kwamba shambulio la Urusi huko mkoani Zaporizhzhia lilipelekea mtu mmoja kufariki dunia na kuwajeruhi raia wengine saba, akiwemo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13 na mvulana mwenye umri wa miaka 15. Mamlaka ziliweza kubainisha hivyo kuhusu shambulio hilo la Urusi mnamo Septemba 23 ya mwaka huu. Wanajeshi wa Urusi pia wanaonekana wakijiandaa kwa shughuli za kushambulia kusini mashariki mwa Zaporizhzhia, ambapo Urusi pia imekuwa ikiwakusanya wanajeshi wake katika eneo hilo, alisema msemaji na kamanda wa jeshi la Ukraini huko kusini wa kuitwa Vladislav Voloshyn juu ya taarifa hiyo ya Urusi pia kuongeza kasi ama kujiandaa kuongeza kasi ya mashambulizi katika mkoa huo wa Zaporizhzhia huko nchini Ukraini. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na hakikisha pia unaitembelea JMTV kila siku na kila wakati ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri huko Urusi, Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati, Israeli pamoja na Lebanoni.